Hey, mambo.
Poa, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Uko poa, za kwako?
Nzuri, nazungumza na Vay Money kutoka Australia ya.
Yeah, very much from Australia.
Hongera kwa mziki mzuri bwana.
Asante.
Naambiwa huko Australia saizi ni usiku.
Asante.
Saa ngapi saizi?
Ya sasa hivi ni muda saa 6 hivi, saa 6 usiku.
Oh, okay. Unaweza vipi kumanage muda wako wa kuwa na shughuli zako zingine na kufanya pia mziki?
Nategemea yani kama kitu nakipenda, hata ukiwa busy sana utajitahidi yani uwe tu na nafasi siku ambazo labda hauna shughuli ama hauna kazi, unaingia studio unafanya muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa, watu wanakufahamu kisanii kama Vay Money. Jina lako halisi?
Jina langu halisi ni Veronica.
Veronica. Unaongea Kiswahili kizuri. Umewahi kuishi Tanzania?
Yeah, mimi ni mzaliwa wa Tanzania, ila nimekuja tu huku kusoma na kufanya shughuli zangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, bado uko kwenye masomo.
Yeah, bado niko kwenye masomo, bado sijamaliza, bado niko huku tu.
Na unasomea nini?
Nasomea biashara na mambo ya jinsi ya kuwa na hela.
Okay. Finance hivi na nini?
Yeah, yes.
Sawa, imekuwaje rahisi kuweza kufanya muziki, kazi, kusoma na maisha yakaendelea?
Imekuwa rahisi kwa sababu mimi kwanza muziki naupenda.
Okay.
Muziki nimeanza kufanya tangu nikiwa mdogo sana, nimeanza kuimba kanisani.
Okay.
Alafu kitu kikipenda, yani hata kama ukiwa busy sana, kuna yani hauwezi kosa muda.
Okay.
Na mimi yani yeah, niko naweza nika manage time vizuri, nikafanya muziki na shughuli zangu pia.
Ndio. Ndio. Okay, na sasa hivi tumeacha kuimba muziki wa kikanisa kanisa.
Yeah, sasa hivi tumeacha.
Okay, sawa. Nimekuona umefanya collab na msanii kutoka Tanzania. Ningependa kufahamu ilikuwaje, mlikuwa pamoja kwenye session ya kurekodi, namzungumzia Kusah kupitia Bembeleza. Hongera sana kwanza kwa kazi nzuri.
Asante, yeah.
Ilikuwaje?
Nimefanya na Kusah, bosi wangu ambaye yuko kwa Tanzania anaitwa Chuma, ndio ambaye anasimamia kazi zangu zote tuseme.
Okay.
Kwa hivyo inakuwa rahisi mimi kufanya kazi na msanii kwa sababu yeye yupo huku nyumbani.
Okay.
So nikitaka kufanya, kama nataka kufanya na msanii fulani, yeye ni rahisi sana kuniunganisha na yule mtu na yeye akasimamia hata session zangu za studio, na mimi nikawa huku tunafanya shughuli zangu zote.
Okay. Sawa, kwa hiyo session umefanya ukiwa huko huko Australia.
Yeah, mimi nimefanya huku na yeye amefanya huko tu, afu tukaunganisha.
Okay, sawa. Wewe na Chuma mmefanya vipi kazi? Yaani imekaaje kaje kwenye kukumanage, mlikutana vipi pia?
Yaani sisi tunafanya kazi kama kazi, yaani hatufanyi kazi ti kama Chuma na mimi ni Vay. Yaani tunafanya kazi, tumekutana kwenye mtandao wa Instagram, tukaanza kuongea, tukajuana,
Yeah, sure. Ndio.
yaani yeye akajua malengo yangu ni yapi na mimi nikajua malengo yake ni yapi.
Okay.
Na tukaona pia sisi ni watu wa sehemu moja, sisi watu wa Tanzania. So na tunaongea Kiswahili, kwa hivyo ikabidi tufanye kazi pamoja.
Sawa, wazo la Kusah lilitoka kwa nani? Ulikuwa ni wewe wa kwanza kutamani kufanya kazi na Kusah au alikuwa ni Chuma ambaye alisema mimi namfahamu Kusah na anaimba vizuri, basi tuanze connection muweze kuimba pamoja?
Mimi Kusah mimi namfahamu kwa sababu mimi nafuatilia sana muziki wa Tanzania, naupenda sana, yaani napenda sana. Kwa hivyo mimi kama msanii ndio nikisema yani tufanye na Kusah, ila kumpata Kusah sasa ilipitia kwa Chuma kwa sababu yeye ndio ilibidi amtafute.
Okay.
Ila ilikuwa kama wazo langu ama pendekezo langu.
Sawa.
Yeah.
Kwenye generation hii ambayo tunamuona Kusah, tunaona wasanii kama Kayumba, tunaona wasanii kama Marioo, yupi anakuvutia zaidi sana? Wote kweli. Tumeona ameanza Kusah, nani mwingine?
Wote watatu ambao unataja wote ni Mkali, Kusah mkali, Kayemba mkali, Marioo mkali, na naweza nikitamani pia nifanye na wote, sababu wote wanaimba muziki mzuri.
Okay. Sasa Bongo Flava yetu imekuwa ina namna fulani hivi, ukitaka kufika sehemu fulani basi kuna baadhi ya watu inabidi pia ufanye nao kama kukusogeza.
Yeah.
Tunaamini numbers pia zimekuwa zikitumika kwa kiasi fulani kuweza kuona kwamba kazi inaweza kufika sehemu gani. Tuna wasanii wana numbers kubwa sana. Tuna Diamond ana followers zaidi ya milioni 13, tuna ALIKIBA ana namba kubwa pia ya mashabiki ambao wanamfuatilia sio kwenye mitandao ya kijamii tu, hata kwenye maisha mengine ya kawaida. Hawa ni manguli wa muziki Tanzania.
Yeah.
Picha yako iko vipi kwenye muziki wako, hasa kwa wewe mwanamke, kwa sababu pia inaonekana nafasi ya wanawake ni iko chache sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava?
Ya nafasi iko chache, ila mi naamini uwe mwanamke au mwanaume, yani kila kitu kinawezekana, unaona. Kwa sababu hata tukiangalia kwenye Diamond ameanzia, hakuwa na followers milioni 10 kama ilivyo sasa hivi.
Ndio. Yeah, sure.
Yaani ni juhudi tu na kuendelea, kwa sababu yeye kweli ameanza kipindi, ameanza muda. Mimi nachoamini tu ni juhudi na kuendelea na kuamini kwamba unaweza, sababu kila kitu kinawezekana.
Okay. Sawa, ungetamani labda kuona kunatokea kazi ya pamoja?
Yeah, natamani na naamini Diamond of course ni msanii mkubwa wa kimataifa, anajulikana sehemu zote.
Yeah.
Ila naamini kwamba ukifanya muziki na wewe ni mwanamke unakuwa kama fulani hivi ama haueleweki.
Yeah, sure.
Kwa hivyo naona kama weakness sana labda ni
Okay.
familia ama like wanakatisha ndoto zao mapema kwenye game ya muziki, sababu kwenye muziki kuna changamoto nyingi sana. So, ukiwa mwanamke changamoto ni nyingi, unaweza kukutana na changamoto nyingi. Wengine wanakuambia ukitaka kurekodi mpaka sijui ufanye kitu fulani, au ukitaka kutoka mpaka ufanye kitu fulani.
Yeah, sure.
Kwa hivyo wengi wanaishia katikati, hawafiki ndoto zao.
Okay.
So ukikutana na watu sahihi ambao watakuongoza na watafanya kazi kama kazi, nategemea utafika mbali.
Sawa, ningependa kusikia pia, je, muziki wetu huko Australia unalia kiasi gani? Ni nyimbo za wasanii gani zinapigwa hasa huko?
Muziki unawika, muziki unawika sana sababu pia kuna Waafrika, kuna matamasha hayo ya watu wanakutana kwenye nyumba za watu.
Bongo Flava ina bamba.
Kama hivi weekend leo tuseme kwa mfano, yani tuseme sijui watu wangapi wamemsikia Diamond leo, wanamsikia yani wasanii wengi tu wanasikilizwa huku, siwezi nikataja nani na nani, ila wasanii wote ambao wanafanya vizuri wote, tuseme tu wote, wakubwa, wadogo, wapya, chipukizi, kama wanafanya tu vizuri wanasikilizwa huku pia.
Okay, kuna charts je ambazo zinahusika na muziki wetu pia kwa namna moja, au kuna nyimbo ambazo zinaingia kwenye chart huko kama ambavyo tunaona Wizkid anaingia mpaka kwenye Billboard charts?
Kwa hivyo na mipango ya kuja huo mwaka ambao unakuja.
Okay.
So nategemea yani, kwa sababu sasa hivi wanafungua boda kwanza, tupate hizo chanjo ndo, yani huo mwaka ambao unakuja katikati hivi narudi nyumbani tuendeleze muziki.
Yeah, sure. Okay.
Yeah.
Na baada ya kazi na Kusah, nini kifuate? Una promise nini mashabiki zako na nini cha kuambia?
Baada ya kazi na Kusah, na promise kwamba hakuna kazi zangu kwanza za kibinafsi ambazo zinakuja, alafu baada ya hapo kuna collab nyingi sana na wasanii wetu wao wa nyumbani. Kwa hivyo support yao yani
Okay.